Greenstone Peter Mdee, kondakta wa basi la Sai Baba. Tulipokuwa tunazunguka hapa Msambiazi, bodaboda alikuwa na overtake lori. Baada ya kufika hapo tukagongana uso kwa uso. Baada ya kugongana uso kwa uso, pikipiki ikawa imeingia chini ya gari. Tulisimama na kuangalia kwamba madhara gani yametokea, tukaona kwamba hakuna uwezekano wa kuendelea na safari. Dereva akaenda polisi kwa ajili ya kuripoti. Bodaboda alikuja hapa na kuanza kuleta fujo kumtafuta dereva. Hatimaye wakaanza kupasua vioo na kuiba mizigo ya abiria baada ya kuona kuna uwezekano wa kumpata dereva. Mwisho wa siku waliamua kumwaga petroli ndani na kuchoma gari. Hatimaye askari walifika hapa, lakini walishindwa kuwazuia kwa sababu tayari walikuwa gari na askari alifika bado, walikuwa wengine wenzake walikuwa hawajafika bado, walikuwa wamefika askari mmoja. Na huyo bodaboda alipogongwa ndiye alikufa. Pia bodaboda wengi zaidi ya 10.
Simulia ulivyokuja.
Walivyokuja walianza kuleta fujo kumtafuta dereva. Hatimaye dereva baada ya kushindikana kumpata dereva, wakaanza kupiga mawe kwenye vioo na kupasua vioo vya gari, na baada ya hapo wakaanza kufungua mabuti kuiba mizigo yote iliyo kwenye buti, na mwisho wa siku wakaamua kumwaga petroli ndani na kuchoma gari.
Hiyo petroli walikuwa wameibeba kwenye
Walikuja nayo kwenye kichupa. Panga kumtafuta dereva na kuweza kumzuru baada ya ajali kutokea. Tulitoa taarifa polisi ili waweze kuja kutusaidia kuzuia bodaboda wasiweze kufanya hitilafu ya aina yoyote. Lakini baada ya hapo askari walichelewa kidogo kufika, na walipofika alifika askari mmoja ambaye bado alikuwa na silaha yoyote na alishindwa kuwazuia kwa kabiliana nao, na hatimaye akachoma. Wenzake walikuja, lakini tayari walikuwa washafanya tukio la kuchoma gari. Abiria washaweza kufaulishwa kwenye magari mengine.
Walikuwa kama abiria wangapi kwenye gari?
Tulikuwa na abiria kama 23.
Kwa hiyo wote walikuwa wanaelekea wapi?
Arusha na Moshi.
Na imetokea majira ya saa ngapi?
Kweli ilikuwa majira ya saa 6:30 hivi.
Nilikuwa natoka Msambiazi na jamaa wangu alikuwa anatoka Manundu. Unaona? Alikuwa anatoka Msambiazi anapanda Manundu. Lakini ghafla binivu sai hii Sai Baba ilikuwa inatokea wapi? Yaani tuseme inatoka Dar. Ile kuja akavuta kwenye kona kama hivi hapa. Umeona? Kilichotokea ni kwamba kajifanyaje, kamvaa. Umeona? Yaani kwamba katoka ili kwamba fanyaje? Yaani ilikuwa na semi, yani semi inapanda na anafanyaje, anashuka. Ile kabla ikatoa. Unaona? Ile kutoa ndo kakutana naye akambutua, umeona? Kampiga nikamuua. Umeona bwana? Ukuna kule wananchi kama hivyo hapo wenye hasira kali yani. Ndio hiyo wamefanya tukio kama hili hapa.
Wakafanyaje?
Wakaja kapiga kibiriti.
Yaani walipiga kibiriti, yani nini kilichosababisha?
Waliua, yani walifanya kuwasha moto yani gari.
Baada ya kuwasha
Basi limeteketea.
na abiria waliokuwa ndani,
Ilikuwa na abiria wakati huo. Ilikuwa hamna.
Nini wito wako sasa?
Aseme naomba sana wananchi yani, hata kama iweje, msichukue sheria mkononi. Sheria zipo zinajulikana. Umeona? Ye ingetokea labda mfano yani ingetokea watu wengine kwamba wamekufa ndani ya gari, mngefanya nini? Au kama sio kufa basi haya, kuna watu wengine ndani ya gari, ingekuwaje? Si zaidi ya kuwaua.